Nyegere ndiyo mnyama ambaye ameandikwa kwenye vitabu vingi sana kulingana na utashi wake. Je, kipi ambacho kinamfanya nyegere kuwa wa utofauti na wanyama wengine wote? Sifa zake ni kama zifuatazo. Nyegere ana tezi moja ambayo ipo karibu na mkundu kwa chini kidogo, ambayo inatoa harufu mbaya sana. Yaani harufu ambayo inayotoka kwenye hiyo tezi ambayo iko karibu na nanili hapo kwa chini inatoa harufu mbaya sana. Harufu hiyo inasababisha maadui zake kuto kufika katika eneo husika. Kwa mfano, watu wengi huwa wanasema kwamba nyegere anapenda kula asali, na ndio maana Kiingereza chake akiitwa honey badger, mla asali. Kwa nini? Akifika kwenye mzinga wa nyuki huwa anageuza, anatoa mzigo chwa, ule mzigo unaenda na carbon dioxide sio ya kawaida. Kwa hiyo nyuki wote wanaondoka, wanaachia ile asali, alafu anaenda anaipiga pale. Cha pili, unajua utakuwa umekutana na video nyingi sana kwamba nyegere anakula nyoka na nini na nini, kwamba anavong'atwa huwa hadhuriki au vipi. Kweli nyegere kuna nyoka ambao huwa wanamng'ata, na aking'atwa na ile sumu ya nyoka huwa anazirahi kwa muda fulani, alafu na baadaye tena anaamka. Kwa nini anazirahi? Ile sumu ya nyoka inapoingia mwilini mwake, yeye kwake inakuwa ni kama starehe, yani anakuwa anaenjoy. Kwa hiyo kama starehe yake inampa usingizi, anapumzika and then baadaye anaamka. Kuna watu wanasema kwamba ni kulingana kwa sababu ngozi yake ni ngumu sana, sumu haifiki na nini. Ngozi ni ngumu na sumu inafika, ila kutokana na tezi ambazo alizonazo zinampelekea yeye kulala na sumu inakuwa kwake kama kilevi. Na anapendelea sana kula nyoka aina kama ya puff adder, hapa tunaongelea kifutu na hata jamii tofauti tofauti za kobra.